Wanasema nyumba zao ni nzuri, na mwingine anasema maisha yake ni mazuri. Mwingine anasema maisha yake ni mazuri. Acheni mimi niwaambie,
Mwangu mgeuze.
kwa Yesu ni kuzuri sana. Acheni mimi niwaambie, kwa Yesu ni kuzuri mama, baba, mama, ndugu zangu wote, kwa Yesu ni kuzuri. Kaka, dada, sikilize, kwa Yesu ni kuzuri we. Nilikuwa na magonjwa, Yesu kaniponya tu. Nilikuwa mahangaiko, Yesu kaniponya tu.
Asante kwamba walikuwa wanataka aparalyze, tayari mkono huo umekuwa mzima.
Maana nasema nyumba zetu tusitegemee,
Nasikia anaitwa nani?
maana usitegemee rafiki yako
Kwa mkono ulikuwa hauna nguvu
hii baya tu.
na mguu ulikuwa unashtuka. Sidhani maana ilikuwa hivi upande mmoja.
Njoo kwa Yesu,
In the name of Jesus. Jesus Christ.
Yesu kuna amani.
In the name of Jesus. Yes, nenda.
Kwa Yesu ni furaha tu.
Utaniambia. Anaitwa nani?
Baraka tu.
Kutoka wapi? Sumbawanga. Ilikuweje mpaka ikatokea hivi?
Kwa Yesu, Yesu atakuponya tu.
Okay.
Hata nasumbua,
Sasa akaanza kustuka.
atakuponya tu.
Okay. Si nianze kusemaje? Kwa nini walimkataa hata kabla hajazaliwa?
Kwa Yesu, huko nje hakuna amani.
Wewe ni mamake? Maana naona kuna mabishano kwa ajili ya nini?
Kwa Yesu kuna uzima tele.
Anaitwa nani jina lake?
Ushindi tu.
Sasa
Ona leo na
mlikuwa na maana gani mkampa na jina la Arumasi?
anipenda.
Sikiliza.
Nyumba yangu inamsifu
Huyu umekuja naye lakini hayupo hapa.
ni mulezi tu.
Mumemwacha huko Sumbawanga.
Hata kama masikini baba,
Manake kivuli chake mmekiacha kule. Yenu ndiye awe na tukio hili na limpate mara saba, ila huyu apone. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ngapi sasa hivi? Saa 12. Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Kuanzia hii jioni hii, huyu mtu aliyeweza kuweka kifafa na kuchukua maisha ya kijana huyu ili kwenda kumuunganisha kwenye ufalme wa giza, sahihi apigwe mara saba, asiishi. Hili jambo waliloliweka humu limrudie yeye. The name of Jesus. Asante Jehova kwa ajili ya ukuu wako. The name of Jesus.
Sikiliza dada, tunapofanya maombi haya, aliyefanya tukio hili naona, yani naona kabisa kwenye malango yenu, naona kabisa kulikuwa na, mlikuwa mnazika ni nani huyo? Eh? Hujajua. Ninapoongelea kwenye familia, wanaona mnahudhuria, mnaenda kwenye mazishi. Yaani, hebu sikia ninyi, sikiliza. Mimi muda huu unajua kiroho, yaani Roho Mtakatifu anaweza akachukua roho ya mtu ikasafiri na mtu kwenda mahali. Ukikumbuka habari za Gehazi, yule Elisha, wakati Gehazi anaenda kumdanganya yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ulipoondoka roho yangu ilisafiri. Ninapoongelea kwenye malango naona umehudhuria kwenye msiba na kuna watu wengi. Huyu ni mdogo wako. Alikuwa anaitwa nani? Anifa. Mbona ulitaka useme halipo wakati naona kabisa wanazika? Aliyefanya tukio hili ilitakiwa mchukue huyu. Kwa Anifa amechukuliwa, lakini anayefuata ni huyu. Ila kamilishe agano. Agano lake ni la watu hawa watatu. Sasa katika agano hili la watu watatu, huyu hafi, anakufa yeye. Sasa ajabu yenyewe nayoongea ni kwamba tunapoongelea kwamba anakufa yeye, hata kama alikuwa na uchawi wa kuvua ila afe mtu mwingine, kwa neno la Bwana ninasema hatavua. Akivua anavua roho yake ya kufa, anakwenda kujizika mwenyewe. Na muda huu naongea, wamgeuke. Alitakiwa atoe kafara, huyu aliwe nyama, waanze kumula yeye leo. Jesus. The name of Jesus. Asante. Kwa siku anachukuliwa mara ngapi? Nikiwa na maana anaanguka mara ngapi? Kwa sababu wanapomwangusha ndo wanamchukua. Mara mbili, mara tatu. Basi nimemgusa. Hebu nenda naye. Tupo mahali hapa, lazima Mungu amkomboe. Ninachotaka ujue, Mungu afanye jambo, wakupigie simu kuwe na mazishi kwa yule aliye, kwa sababu namuona hayuko mbali na ninyi. Asante. Ni ya miaka 10 na ngapi? 13, 15, 13. Unaitwa nani? Eh? Ya. Wapendwa, tumefanya mikutano, nashukuru Mungu leo hatujafika wote, ningeweza kuna watu ambao tumefanya nao maombi, Mungu amewapa watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wengine ambao nimetoka nao Dar es Salaam. Na naomba hebu anipe ushuhuda yule mtu awaambie ili kuweje. Akumbe yuko hapa hapa. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Stella, natokea Dar es Salaam. Ni muumini wa kanisa la mchungaji Askofu Bahati Mkondya, ambaye ni huyu ambaye nipo naye hapa. Mimi nilihangaika kwa miaka 6 nikiwa natafuta mtoto. Nilihangaika makanisa yenye magorofa, yenye thamani ukiangalia katika macho ya mwili. Lakini nashukuru Mungu kupitia kanisa la Askofu Bahati Mkondya, kanisa juu lina mabati, chini lina mabati. Lakini Mungu wa mahali pale amenitendea.
Yes.
Maana na imani wote wanawake wenzangu mnajua kuwa ukiishi katika familia na mwanamke ukifika pale ukiwa haujapata mtoto zaidi ya mwaka mmoja, kuna majina mengi unaitwa.
Yeah, Unajaza choo.
Unajaza choo.
Ni kama baba yeye haendagi ila mama ndo anaenda. Unajua kuna vitu lazima ujue.
Kwa hiyo majina mengi niliitwa na imani kina mama mlitambua hivi.
Yes.
Lakini Mungu wa madhabahu ya Bahati Mkondya Amenijibu haja ya moyo wangu.
Yes.
Bahati Mkondya hajanipigia kelele wala kuniinamisha chini.
Yes.
Ila alininenea akiwa mbali, mkono wangu ukiwa umegusa tumbo.
Yes.
Kwa imani nilipandisha imani kwa Mungu.
Yeah.
Lakini Mungu akanitendea. Sasa hivi naitwa Mama Wina Mshindi.
Piga Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie imeze hiyo. Yes, kuna mtu ana ushuhuda hapa. Hebu sikiliza ushuhuda hapa.
Unijui lakini.
Sikujui, ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka juzi naitwa Nuru Festo kutoka.
Unaitwa nani? Maana ukisema Aise majina ya kunoga hayo. Twende.
Mwaka juzi mume wangu alipata ajali.
Yes. Okay.
Alipopata ajali ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 27.
Yeah. Wewe unatokea wapi kwanza?
Niko hapa pale zizini hapa, katuliwa tena hata juzi mchungaji, na Yesu umenisahau.
Tuliongea na kwenye simu.
Ndio.
Yaani kwenye simu ndio usiseme.
Kwenye simu.
Tunaongea na watu wengine ambao sasa leo ndio pengine
Itakuwa ufikie kwangu.
Jamani, jamani.
Mwaka juzi mume wangu alipata ajali.
Yeah.
Alipopata ajali, nilizunguka naye sana.
Yeah.
Maana aliumia hapa.
Yeah.
Sio pakubwa sana.
Ndio.
Lakini alikuwa akilala kitandani, harufu ya maiti, maji ya maiti yale zinatoka mwilini.
Oh my God.
Unaona?
Yeah.
Nikalia, nikalia. Nikaona ndugu kama upande wa kiume wamenitenga.
Yeah.
Nikampigia simu shemeji yangu, alikuwa yupo da.
Yeah.
Nikamsema sana.
Uish.
Shemeji, kwa nini unikumbuki?
Ndio.
Na wakati unajua na mgonjwa.
Yeah.
Nikalia ile asubuhi.
Yeah.
Shemeji akasema mimi nitakukusaidia, nakupa namba.
Atampa namba.
Akasema mimi kama mgonjwa hataki kusafiri kutoka Iringa hadi Dar, nakupa namba.
Yeah. Namba.
Kweli akanipa namba.
Ndio.
Hiyo nilikuwa naenda kazini, mgonjwa nimemwacha mara moja, niende kazini mara moja.
Sawa.
Niko njiani nikapiga. Mara ya kwanza kupokea.
Ndio.
Mara ya pili akupokea.
Sawa.
Mara ya tatu akupokea.
Ndio.
Nikampigia simu shemu.
Sawa.
Huyu tapeli. Naenda hivi nasema mbona hapokei simu? Njiani hivyo natembea, huku naongea peke yangu.
Ndio.
Naanza akili yangu, nimemwacha yule mgonjwa.
Oh my Ndio.
Yaani ukilala naye usiku hivi, maji ya maiti kabisa. Yaani harufu yake ile sisi tu ambao tumeshaosha maiti.
Ndio.
Na hizi mama unajua.
Yes.
Kwa kweli niliteseka kama miezi 6 hivi.
Yeah. Yeah.
Nikampigia simu mchungaji. Halo, wewe ni nani?
Ndio.
Nikajitambulisha, nikamwelekeza. Akasema nitumie message.
Yes.
Kusudi nikumbuke.
Ndio.
Kweli nakumbuka nikamtumia message.
Ndio.
Nikamtajia majina yote ya mume wangu.
Sawa.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Haikupita siku 3.
Yeah.
Ile harufu yote iliisha.
Potea kwa jina la Yesu.
Iliisha yote.
Piga Yesu makofi ikoma. Yeah. Yeah.
Saizi ni mzima kabisa.
Saizi ni mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Piga Yesu makofi. Oh my God. Oh my God. Mungu akubariki sana mama.
Asante.
Mungu akubariki sana. Naam, na hiyo ajali ilikuwa imepangwa. Mimi naweza
Maana gari ilikuwa imechoka kabisa, yani nikasema umetoka.